Tanzania kumtambua rais wake, kwa sababu rais ndio alama namba moja ya taifa lolote lile duniani, na ndio maana anaitwa raia namba moja. Sawa, eh?
Ndio.
Raia namba moja. Kwa hiyo rais ni moja ya simbo ya nchi yetu, sawa, eh? Ndio simbo namba moja. Kwa hiyo ninyi vijana mmeamua kutambua hili, lazima tuwapongeze kwamba mmeamua kutambua kwamba hakuna mbadala, hatuna rais mwingine kwa sasa mpaka itakapofika 2025 tukaenda kwenye uchaguzi, na 2025 tuna uhakika atashinda Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Maana yake ninyi mmeamua kushikamana naye kama vijana wa Kitanzania, na hii inapelekea kuna kitu kinaitwa succession plan. Huwezi ukawa na mpangilio wa kupata viongozi wa nchi kama watu wote watakuwa wako against with the president. Lakini miongoni mwenu ninyi ndio tutapata waheshimiwa wabunge wajayo, lakini miongoni mwenu ninyi watapatikana wakurugenzi watendaji wa halmashauri, watapatikana makatibu tawala wa wilaya, watapatikana wakuu wa wilaya, watapatikana makatibu tawala wa mikoa, watapatikana wakuu wa mikoa. And the future watapatikana mawaziri, makatibu wakuu wa wizara. Sawa, eh?
Ndio.
Lakini you never know Mungu amekupa nini. Unaweza kuta miongoni mwenu wakapatikana marais wa nchi yetu.
Ndio.
Kwa ni lazima tujue kwamba mazuri ya nchi yetu ni yapi. Mazuri ya nchi yetu ndio haya anayofanya sasa Mheshimiwa Rais. Na kubwa, mnapoamua kuwa pamoja, maana yake pia mnaiendeleza tunu ya nchi yetu ambayo ni amani. Sawa? Tunu ya nchi yetu ambayo ni amani. Lakini nimezungumza hapa kwamba ninyi taasisi yenu imesajiliwa kama NGO na inafanya kazi Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Maana yake mnaendeleza tunu ya Tanzania ambayo ni muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika, yaani Tanzania na Zanzibar. Sawa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Which means kwamba mmeamua kuleta bondi ya nchi yetu. Sawa? Kwa hiyo haya yote lazima tuwapongeze. So mmesema kazi yenu ni kutangaza mazuri ya Mheshimiwa Rais, na mmesema mmetandaa.
Ndio.
Uzuri ni kwamba Mheshimiwa Rais kila pahala alipo, yaani sisi tulipo na yeye yupo, hakuna kijiji kisichokuwa na mradi. So mimi niwaombe kama mnaweza kuwa na website, kama mnaweza kuwa na Instagram page, kama mnaweza kuwa na Twitter page, kama mnaweza kuwa na Facebook page, huko mnakopita mnapiga picha ile miradi ya serikali iliyoletwa.
Ndio.
Sawa, kwa sababu wanaotumia sasa hivi social media, wanaomiliki simu nchini ni zaidi ya milioni 32 wanaomiliki simu. Sasa sijajua wanaomiliki smartphone, sawa, lakini wanaomiliki simu ni zaidi ya hiyo. So you can go beyond, badala ya kutumia hizi smartphones only, lakini mkawa mna create hata messages, kwa sababu mna namba za wenzenu mnaowasiliana nao, wanafunzi wenzenu, mna magrupu ya kitaasisi, ya kishule, ya kijamii. Yaani unawaambia tu Rais Samia katika mkoa wa Rukwa amefanya 1 2 3 4. Sawa?
Ndio.
Yaani unamtumia SMS ile. Anaelewa. Kwa sababu wakati mwingine unajua kwenye physics wanasema mwanga unasafiri zaidi kuliko sauti, eh?
Ndio.
So the same text SMS ukimpelekea mtu atasoma. Kama yuko kwenye hicho kijiji ataelewa kwamba kumbe haya madarasa yaliyojengwa hapa manne kwa shilingi milioni 80 au kwa shilingi milioni 100 ni kazi ya Samia. Kwa mtu anaelewa, kwa sababu information is power.
Ndio.
Information is kwa hiyo ukimpelekea mtu taarifa atapata maarifa.
Sawa.
Sawa?
Ndio.
Mmezungumza hapa masuala ya lishe. It's very true. Mkoa huu wa Rukwa tunashika nafasi katika mikoa 26 ya Tanzania bara, sisi tunashika nafasi ya 23 kwa udumavu, lakini tunazalisha mazao mengi sana. Na bahati mbaya sana nimepita huku naona matunda mlionayo ni yale ya msimu, kwamba watu wanakula maembe wakati wa msimu. Kwa hiyo kwa mwaka mara mbili ndio mtu anakula maembe. Lakini tunaweza kupanda mapapai. Tunaweza kupanda matunda mengine, parachichi zipo huku.
Ndio.
Na ninyi sasa lazima mjiunge as an association, mkae sehemu moja, mtengeneze hata mashamba vitalu yenu ya mfano.
Ndiyo.
Sawa, kwenye kata mnazotoka mnakuwa na hayo maeneo. Wakati ni uchumi kwenu, lakini mnawaelimisha wananchi kwamba hiki ni chakula ambacho kinapelekea kuondoa udumavu. Sawa, kuna viazi vinaitwa viazi lishe. Naweza mkaanza kupanda kwenu, lakini mkatusaidia kufanya sensitization kwenye shule na familia. Sawa, kwenye kaya, kwamba unaweza kwenye kaya ukawa hata na matuta matatu kwa ajili ya viazi lishe ambavyo wale watoto watakula throughout the year. Sawa, wanaendelea kuimarika. Huku mnalima soya, no one anatumia soya, wakati soya ni kitu muhimu sana kwa mtoto, lakini na kwako mwenyewe. Sawa. Kwa hiyo a lot of things, papaya nimezungumza, lakini mnaweza kutafuta mipela ikapandwa kwenye, yani mtu akiwa hata na mche mmoja tu wa mpera nyumbani. Haya matunda Mungu hakuyaanzisha tu hivi, kila tunda lina umuhimu wake. Sawa. Nimezungumzia lishe, ni kweli tuko nyuma, lakini naomba mnisaidie kwenye kampeni ya usafi. Nimezungumza miti, najua mmeadopu mambo yangu niliyokuja nayo, mmeamua kupambana nayo, lakini tuna swala lingine la usafi wa mazingira.
Ndio.
Ripoti iliyotolewa jana, tumesogea kidogo. Tulikuwa tunashika nafasi ya pili kutoka mwisho ya matumizi ya vyoo bora. Sasa hivi anayeshika nafasi ya pili kutoka mwisho ni mkoa wa Katavi. Sisi tumekwenda tumefika nafasi ya 21, which means mikoa minne nyuma yetu au mikoa mitano nyuma yetu. So tunatakiwa tuendelee kuhamasisha watu kujenga vyoo imara, vyoo bora. Sawa.